Rais wa Marekani Joe Biden amefanya safari ya kushtukiza mjini Kyiv na kuahidi kwa silaha kwa Ukraine na kuungwa mkono bila kujali kabla ya maadhimisho ya mwaka wa kwanza wa uvamizi wa Urusi nchini humo. Ving'ora vya mashambulizi ya anga vilisikika katika mji mkuu Biden alipokutana na rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky, ikiwa ni ziara ya kwanza ya rais huyo wa Marekani nchini humo tangu wanajeshi wa Urusi kuvamia Februari 24 mwaka jana. Maafisa wa kijeshi wa Ukraine waliovalia sare walijipanga barabarani nje kidogo. Biden na Zelensky walitembea na kwa pamoja kuweka shada la maua kwenye ukuta wa kumbukumbu wa mashujaa walioanguka katika vita vya Urusi na Ukraine, huku saluti za kijeshi zikipigwa kwa marais hao wawili, wakatazama chini kwa ukimya kwa muda mchache. Biden aliahidi kuongezwa kwa silaha kwa Ukraine na aliapa kujitolea kwa Washington katika kulinda uadilifu wa eneo la Ukraine.
Show our unwavering support for the nation's independence.
Niko hapa kuonyesha uungaji mkono wetu usioyumba kwa uhuru wa taifa, mamlaka yao na uadilifu wa eneo. Na leo natumaini kupata nafasi ya kujadili jinsi Marekani na washirika wetu katika mawasiliano mara kwa mara na washirika wetu anaweza kuunga mkono kwa ufanisi zaidi wewe na hoja yako, Mheshimiwa Rais.
Ukraine inakadiriwa kuteketeza maelfu ya makombora kila mwezi kuliko sekta ya ulinzi ya Umoja wa Ulaya inaweza kuzalisha kwa sasa. Zelensky alipongeza ziara ya Biden kama ishara kuu ya msaada.
Today we host President Biden.
Leo tunamkaribisha Rais Biden. Hiyo ni ishara muhimu sana kwetu na sote tunajivunia. Asante sana kwa kuja Bwana Rais, katika wakati mzuri wa kuunga mkono Ukraine.
Ziara hiyo imekuja huku Beijing ikikemea madai ya Marekani kwamba China inafikiria kutuma silaha kwa Urusi kusaidia katika vita vyake nchini Ukraine. Siku ya Jumapili, waziri wa mambo ya nje wa Marekani Antony Blinken alisema China sasa inazingatia kutoa msaada mbaya kwa Moscow, kuanzia risasi hadi silaha zenyewe. Biden atazungumza huko Warsaw kesho Jumanne kupongeza juhudi za NATO za kusaidia raia wa Ukraine kuokoa nchi yao wakati anaadhimisha mwaka wa kwanza wa vita. Siku hiyo hiyo, Rais Vladimir Putin anatazamiwa kutoa hotuba yake mwenyewe mjini Moscow siku 3 kuanzia mwaka wa Februari 24 tangu mizinga ya Urusi kutumbukia Ukraine. Asia Gamba, Mwanzo TV.